Hatuna kizuizi. Anasema ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu. Yaani Mungu wewe ndio utanistiri. Kwa hiyo saa zote moyo wake, Biblia inasema yeyote aniaminia mimi mito ya maji itatiririka ndani yake. Yaani baada ya ukishaweza kuachana na hila ya kurudi kukosea, ukikosea ukarudi kwa Bwana kuomba msamaha kwa nia ya kutokurudia tena, basi Mungu hakuhesabii upotovu na haimzuii. Yani hakuna namna Roho Mtakatifu anazuiliwa kukaa na wewe. Hivi unanielewa lakini? Yaani hazuiliki tena kukaa na wewe kwa sababu mmeshapatana. Anatusaidia nini? Anatusaidia hayo maamuzi, anatusaidia kutunza viapo vyetu kwa Bwana, kutunza agano letu na Bwana. Jamani, amina. Twende kwenye Zaburi 27, ndio kipande cha leo, nikuage na hiyo alafu niondoke. Saa 2 kamili na darasa la chuo cha Biblia. Kwa hiyo hapa naenda Supersonic ili linikute nyumbani niwafundishe nikiwa nimefika nyumbani. Zaburi sura ya 27 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Nitaenda kwa haraka kidogo. Zaburi sura ya 27 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Leo jana nilizungumza namna ya kuomba toba na namna ya kuto kumficha Bwana kama njia ya kumruhusu Bwana kuja kwenye maisha yako. Ndio hicho nimerudia kwa faida ambao hawakuwepo. Leo nataka nizungumzie namna ya kutengeneza shauku ya kukaa na Bwana. Niko hapo. Lakini tumuone Daudi kwanza alisemaje. Zaburi 27 mstari wa kwanza tusome mpaka wa 3, afu tutaendelea pale chini. Tumefika Zaburi 27.
Bwana ni nuru yangu
Bwana ni nuru yangu, anajigamba na wokovu wangu, nimwogope nani?
na wokovu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu.
Yeye ni ngome ya uzima wangu. Yaani Daudi, wakati nasoma hili andiko, sasa nisikilize kwa mtu wa ndani, nilipata ufunuo huu. Daudi alikuwa ameyaona matendo ya Bwana, alikuwa ameuona mkono wa Bwana. Wangapi wameshaona matendo ya Bwana mpaka leo? Kimsingi hakuna ambaye hajaona matendo ya Bwana. Hata ambao hawajaokoka wameona matendo ya Bwana. Hivi unanielewa eh? Hata ambaye hamjui Mungu ameona nini? Kwa sababu yeye huwanyeshea mvua wema na kumuona Mungu. Tunapozungumzia kwa mwana wa Mungu ni tofauti na ile ya watu wote. Hii ni ya watu wote. Watu wote wamemuona Bwana. Sasa Daudi of course amezungumza kwa advanced, yani amemuona Bwana zaidi kwa sababu ya mahusiano yake na Bwana. Lakini nataka nijikite hapa. Chochote chema ulichoona Bwana amekutendea ni kwa ajili ya kukusogeza karibu na yeye. Nirudia, umenielewa? Chochote chema ambacho Bwana amekutendea ni kwa ajili ya kukusogeza karibu na yeye. Mchungaji, hiyo unaitoa wapi? Biblia inasema wema wa Mungu watuvuta tupate kutubu. Yaani wema wowote unaoona wa Mungu ni kwa ajili ya mahusiano. Mungu akaumba bustani. Turudi kwenye bustani ya Eden. Mungu akaumba bustani, akaweka wanyama wa kila aina, akaweka mimea, akaweka chakula, akaweka kila kitu, ndio akamweka mwanadamu mle ndani, akawa anakutana naye kila jioni. Kwa hiyo ili Mungu aendelee kufellowship na wewe, ili aendelee kuhusiana na wewe, kwanza alikutendea mema. Mwingine anasema mbona mimi sijaona? Hujaona na unapumua, unasema hujaona. Tunapumua. Huo mdomo wa kwenda kupepeta uongo kwa mtu, hiyo nguvu ya kupepetea uongo ni wema wa Bwana amekupa nguvu ya kuongea. Uwezo wa kuvaa nguo ikakaa, ukatembea ukafika nyumbani mwa Bwana ni wema wa Bwana na kuhakikishia. Kuna watu hata hiyo nguo hawezi kuivaa, yuko hospitali anavaa zile nguo za hospitali miezi 6. Kwa mara ya kwanza nienda nikauguza mtu aliyekaa hospitali miezi 8, niliona tabu. Ana nguo za kila aina, za kila bei, za maelfu ya dola, hawezi kuvaa hata moja. Mwana nilitumiwa picha kwenye mtandao, naona picha ya Celine Dion hivi ameshakufa, yuko hai. Pale kwa hai. Walituma picha yake. Kwani utamjua Celine Dion yule wa miaka ile? I can read your mind, alikuwa anavaa kama kamisi. Saa hizi ukimwona na nywele zimeenda na nini, yaani ni kituko.
Kwa hiyo wewe kuvaa nguo ukaja kanisani ni neema. Kuna watu nakwambia kwenye kitanda cha hospitali hawezi kubadilisha na nguo anazo nzuri kali za mamilioni na hawezi kuzivaa. Siku moja nilikuwa namuomba Mungu baadhi ya vitu, halafu baadaye moyo wangu ukanipa shauku, nikasema hivi, sijapata ninachokitaka, lakini mbona naishi? Jana nilikuwa naendesha gari, jana au juzi, nikasema Mungu, hata kile kitendo cha mimi kukaa hapa nikatekenya gari nikaendesha, wewe ni mwema sana. Nilikuwa nafikiria baadhi ya mambo ninayoyahitaji makubwa na yananiumisha kichwa kwamba nafikaje, lakini nikakumbuka wakati nayafikiri naendesha gari, nikasema Yesu asante, hata naendesha gari basi. Bwana asifiwe. Mungu anatutendea wema ili kutusogeza kwa hiyo ndio pointi yangu. Kwa hiyo ile nguvu unayoipata badala ya kwenda kushuhudia unaenda kutongoza, ile ile nguvu ni wema wa Mungu unautumia vibaya. Ule muda wa kusoma neno una chat na boyfriend usiku kucha mpaka saa 8 boyfriend unafika. Nikikuweka hapa mpaka saa 8 unatukana mpaka kesho, mchungaji hana akili. Unautumia wema wa Mungu vibaya, nakwambia. Huo wema wa Mungu unautumia vibaya. Nguvu unayotumia kumvulia mwanaume chupi ndio hiyo hiyo ungeitumia kuomba. Hiyo nguvu ni Mungu amekupa. Nguvu ya kumvulia mwanamke nguo ni wema wa Mungu unautumia vibaya. Daudi akasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Mara ngapi umeepushwa na ajali? Mara nyingi. Saa nyingine unakuwa barabarani unaona mtu anagongwa pale, wewe upo unaendelea kuishi. Huo ni wema wa Bwana. Na Biblia inasema unatuvuta tupate kutubu. Huo ni wema wa Bwana. Huyu anaona wabaya walipigwa wakaanguka, anawaona. Mstari wa 3, soma mstari wa 3. Likijipanga jeshi kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea. Wewe kwa staili unayoishi ya maisha, hata lingetumwa tu pepo la kukuua, lingekuua likakuondoa. Lile pepo halijakushika kwa sababu ni Mungu amekushikilia. Nakwambia. Basi yule mchawi aliyekuja hapa alisema hivi, mimi sihangaikagi na watu ambao hawana madhara. Washirika sasa mimi sihangaiki, mimi nahangaikaga na mchungaji. Nataka wakubwa wakubwa. Nikasema sasa nahangaikaga na yaani natafutaga kiongozi kama wewe hivi. Kumbe nikamwambia karibu. Siku moja nilikuwa natafakari. Nilifululiza. Siku moja nilifululiza deliverance za kufanyia wachawi. Nenda Mabwepande nikakuta watoto wawili wanatumika kichawi. Pale kanisani kwa mchungaji Mwakipembe. Nikawaombea, nikavuruga zile nani zao. Nikawaita waje wiki iliyokuwa tulikuwa tunaenda Nyakasanga, nikamwambia waje, tukafanya deliverance pale nzito. Nikapata msichana wa kazi mchawi, tukalipua vitu vyake. Akaja mchawi hapo kanisani, tukalipua vitu vyake. Sasa mmenijuaje? Mimi ndo maana sina tatizo na mchawi, hata kama upo endelea kuwepo. Ukiweza wewe, Yesu wangu hayupo. Huyu Yesu naye mkija atakuwa hayupo. Kama upo lakini. Sasa siku moja nikaa nawaza, mbona watoto wangu bado wazima? Mbona mke wangu bado mzima? Na hawajadhurika. Na mimi napambana na wachawi kila siku. Nikagundua kumbe yani Mungu amenishikilia mno yani.
Amen. Amina.
Ikaniongeza imani. Siogopi lolote hata akikuja Lusifa mwenyewe sasa hivi. Kila siku namtukana na mkebei, mbona aniua? Hana jeuri ya kuniua Lusifa nakwambia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona wewe una uwezo wa kuendelea kuwepo na unayakoroga maisha, unapiga dhambi na uko kanisani, nakwambia ni wewe kwa Mungu. Na sijui, nadhani mpaka Disemba hizi wiki za maombi mimi nazitumia kama karakana ya kuleta watu karibu na Mungu. Nimeanza mwezi uliopita, naenda mwezi huu, nitaendelea nakwambia mpaka Disemba, niko tu hapo.
Tafuta quality, nimewaambia. Natafuta kiwango, sitafuti wingi wa watu tu. Wingi naupenda, nisiwe muongo, napenda. Nafanya hivi, haleluya, kanisa naitikia watu 5,000, amen, nasikia vizuri. Lakini kwa kiwango gani? Na wingi hautazuilika, utakuwepo tu. Labda kama sikuitwa na Bwana. Lazima tuitikize hii Kunduchi. Bwana asifiwe. Lakini ndio tunaweka msingi kwanza. Daudi ameona wema wa Bwana, ameona watenda mabaya wameanguka, Bwana ni nuru yake ya uzima wake. Sasa akaanza kuhitimisha vizuri. Tafakari za Daudi nazipenda sana, sababu hii na pia ni zaburi ya Daudi hii. Mstari wa 4 sasa ndio pointi yangu iko hapa. 4. Baada ya kuona Bwana amempigania akasema sasa mimi nataka nini? Na mimi jioni ya leo nataka nikuulize, unataka nini? Kuna baadhi ya watu kila unapokuja mbele za Mungu una orodha ya mahitaji. Nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Katika mahitaji yote ulionayo, 99% yote ya mwilini, hamna la kiroho. Na tuna uwezo wakati mwingine tunajikuta tunamlaumu Mungu sana. Baada ya leo kuna baadhi ya watu mtabangua maombi yenu. Daudi akasema, sasa mimi neno moja nimelitaka kwa Bwana. Yaani, kwani Daudi alikuwa hana mahitaji mengine? Yeah? Alikuwa hana shida ya nguo nzuri? Alikuwa hataki chakula kizuri? Alikuwa hataki utajiri? Lakini wa zamani zile walikuwa wanatumia mafarasi, mangamia, punda. Alikuwa hataki. Anataka, lakini anasema neno moja. Yaani katika hayo yote mimi nina moja nimelitaka kwa Bwana. Na upenda mstari. Nalo ndilo nitakalolitafuta. Sio tu nataka, pia natafuta. Wana Shekina, tusiishie kusema tu namtaka Bwana, tuingie kwenye kumtafuta. Unapewa ni wiki zima la maombi la kuletwa na Bwana, na maombi haya hapa tumeandika maombi si yako mangapi? 30 sina ngapi? Ngoja niangalie hapa. 31 nje na ya kwako. Kuna haya ya jumla hapa yako 30 na ngapi? Na moja. Bado na wachungaji wa zamu wawili kwa siku. Kila siku na mchungaji au mzee wa zamu, na mimi niko zamu ya kumalizia. Yeye anaanzisha, mimi namalizia. Kila siku. Anasema sio tu neno moja nitalitaka, nalo ndilo nitalitafuta. Sio tu kutaka, tafuta. Hekima ya Mungu tafuta. Juzi nimesikia mhubiri mmoja redioni akasema pokea hekima ya Bwana. Ndiyo na ngapi? Uipate hekima ya Bwana kwa kuambiwa tu pokea. No. No. Nakubaliana na maombi ya kuomba hekima, ni sahihi. Yakobo amesema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe kwa Bwana. Lakini sio tu kuambiwa pokea ukapokea ikaishia hapo. Hekima ni zao la maarifa sahihi. Hekima inaanzia kwenye maarifa. Maarifa unatafuta, unajifunza, unasikiliza. Imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Hekima ni kujua nini cha kufanya, wakati gani, kwa namna gani na wapi. Ni hekima. Sasa inaanza na nini? Nini ni maarifa. Kwa hiyo hekima ni matokeo ya kukusanya maarifa. Bwana asifiwe. Daudi anasema neno moja nimelitaka, nalo ndio nitalitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Sio nipite, nikae. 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 Juzi nilikuwa nawaza nasema, Mungu, maisha yangu nimeyatumia, ujana wangu wote nimeutumia kwako, lakini sasa hivi nina shauku ya kuja kutengeneza tena hawa vijana, watoto wadogo kabisa hawa, niwaingizie Mungu mwingi kuliko niliyekuwa naye mimi. Wao wawe wa moto. Alice, wewe umemjua Yesu kuwa mdogo, uwe wa moto kuliko mimi. Yaani tukuwekeze wewe uwe na Mungu mwingi kuliko sisi. Ukija kufika saizi yangu, Mungu ndio yaani anamwagikia.
Asifiwe. Hey! Ruben, Elia, yaani tuwe na Mungu mwingi kwa kiwango ambacho watu wakimtaka Mungu wanaanzia kwako. Wewe ndio balozi, wewe ndio. Biblia inasema sisi ni mahekalu, si ndio? Yaani Mungu akitakiwa kutafutwa anakuja kutafutwa kwako. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, moja tu nataka, lakini nalo ndilo nitalitafuta. Nikae nyumbani kwa Bwana siku zote za maisha yangu. Sio uhamie kanisani na godoro lako na vyombo vyako, no. Maana yake wewe usiachane na Bwana maisha yako yote. Hiki kiroho cha mpaka tukumbushwe ibada, ndugu zangu, tunapotea hiki kizazi, nawaambia. Hiki kiroho cha mpaka ukumbushwe ibada, tunapotea. Unataka nini? Unatafuta nini ambacho ni bora kuliko uwepo wa Bwana, ukaacha uwepo wa Bwana ukaenda huko? Yaani kuna saa ukiangalia wanadamu unasikia huruma. Kama ukiwa na ibada ukawa na ratiba yako, ukachagua ratiba yako ukaacha ibada, unataka nini? Nataka uondoke na hili swali leo jioni ya leo. Unataka nini? Yaani wewe maishani yako unachotaka ni nini? Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, ndilo nitakalolitafuta. Nataka na nitalitafuta. Nimekuja naendesha gari, nilikuwa nasikiliza mahubiri fulani, nasikia Roho Mtakatifu ananihurumia, nasikia mpaka nasikia na miguu inacheza, nasikia wewe yeye anasema Bwana Yesu asante. Naona raha, sina raha nyingine nataka. Hela haikupi kila kitu, elimu haikupi kila kitu. Nakwambia unaweza usome lakini upate utoshelevu. Upate utoshelevu. Hela haikupi utoshelevu, haikupi. Msikilizeni Wolper ndio mtajua. Alisema alivyokuwa na hela, anakaa siku moja bado anatumia milioni 10, 15 ni kitu cha kawaida. Milioni 7, 8 hizi kutumia siku moja, siku moja. Anakwambia lakini sikuwa na amani. Wewe mtu anateketeza milioni 10 wakati mmoja na anakwambia asikie amani. Upuuzi wao watu mawakala wa shetani hao kama kina Chief Godlove, takataka gani hawa wanakuja wanawapostia kila saa, anaposti magari makali, anaposti anampa mbwa, kuku, anaposti sijui nini. Unafikiri kila kitu kile. Wana maisha ya tabu kuliko tabu yenyewe. Na kuambiwa na maisha ya tabu kuliko tabu yenyewe. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Jioni ya leo tuondoke, hata siwezi kumalizia na nani hii. Tuondoke na hilo tu kwamba Mungu, mimi nataka neno moja kwako na nitalitafuta hilo. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, tusimame siku zote maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mimi nikae miguuni pako, ninaomba Baba unifundishe. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwe nakujia Yesu we nakuhitaji vivyo. Mwambie Bwana hayo maneno, niwezeshe nakujia tena Yesu we, Yesu nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe.
Jina, umaarufu, dhahabu, chochote, cheo, chochote ambacho kinaonekana ni cha thamani hakilingani na wewe. Jioni ya leo nafanya maamuzi, neno moja nalitaka na nitalitafuta, nikae nyumbani mwako siku zote za maisha yangu. E Bwana, moyo wangu umewekwa kwenye vitu vingi, natilia vitu vingi mkazo ambavyo sio muhimu kama kuwa na wewe, sio muhimu kama uwepo wako. E Bwana, nimepata vingi, lakini hakuna kinacholingana na wewe. Jioni ya leo nakutaka wewe. E Bwana, shauku yangu ikawe ni wewe, nikutafute wewe siku zote za maisha yangu. Omba kwa maneno yako mwenyewe tunapomalizia. Roho Mtakatifu, tuna shauku na wewe, tuna kiu na wewe kuliko chochote, kuliko kiu ya maji ya Bwana. Baba, kagua mioyo yetu, ikiwa mioyo yetu inapenda anasa, ikiwa mioyo yetu inapenda zinaa, ikiwa mioyo yetu inapenda kupiga stori, kupoteza wakati na marafiki, ikiwa mioyo yetu inapenda vitu vingi vya kupita, ikiwa mioyo yetu inapenda fedha, ikiwa mioyo yetu inapenda kampani ya watu kuliko kampani yako, ikiwa mioyo yetu imejikita kutazama vinavyopita, Baba tusaidie. Tunakuja mbele zako Bwana, fanya tohara ya mioyo. Uliwaambia wanafunzi wakutendee kazi chakula kisichoharibika. Baba, mioyo yetu ina kiu na wewe, ina shauku na wewe kuliko chochote Bwana, kuliko chochote Yesu, kuliko chochote Kristo, hata kuomba ukaribu na wewe. Hata Baba, tukiambiwa tuombe tukeshe hapa, tutaomba vitu vingi vya kwetu kuliko kukaa na wewe, kuliko uwepo wako. Kumbe Bwana unapendezwa tukiwa karibu na wewe. Kumbe Bwana unapendezwa tukikaa na wewe. Anza kusoma Biblia mamilioni ya miaka Bwana, wewe umependa kukaa na watu, umependa ulipenda kukaa na Adamu na fellowship naye. Baba, ulipenda kukaa ndani ya watu wako, ndio maana sasa umekuja kama katika mfumo wa Roho Mtakatifu na unakaa ndani yetu na unaishi ndani yetu. Liakorapayo lako satayo hakoramaye riko sakaya ikotaria malibo etaria rabayakasa magetaria dala akariandarabashata batariandarama ikariandoribo sikiriando shakariando zaketala rikotala hakorobo shekerianderebo kariandoraba ekariandorabo akaria malebobo saka mekaria mababa. Sina desire nyingine, sina shauku nyingine zaidi ya kuwa karibu na wewe, karibu na wewe zaidi, karibu na wewe Bwana, karibu na wewe Kristo. Baba, nikazijue na njia zako, karibu na wewe Bwana. Neno moja nalitaka kwako, sina lingine, nalo nitalitafuta, nikae nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wako na kutafakari hekaluni mwako. Baba, nikapendezwe na sheria yako, nikapendezwe na shauri lako. Mali yake saka. I bless you Jehovah, I glorify your name. Daria no masakai mandaria ndora moya kasakai otagedalama. Baba, asante kwa shauku uliyoweka ndani ya watoto wako, ikawe hivyo siku zao zote. Wape kuboresha mahusiano na wewe mchana na usiku Bwana, shauku yao ikawe ni wewe mchana na usiku Bwana, kwa wakawe karibu na wewe. Kumbe tukiwa karibu na wewe Baba, tutafanikiwa katika mengi yale tunayohitaji. Umesema tutafute kwanza ufalme na mengine tutazidishiwa. Baba, wasaidie watoto wako, tusaidie kukumbuka ya kuwa wewe ni kila kitu, na shauku hiyo ikatembea na sisi maisha yetu yote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, nakutukuza kwa ajili ya session ya leo. Asante kwa ajili ya wote, shauku hiyo ikabaki ndani. Baba, Jiko lako likabaki ndani, kawasogeze na kuwavuta karibu na wewe zaidi Baba, na ile kile mbegu iliyopandwa ndani yao ikazae, nao wakaweza kulea wale wengine katika ukaribu na wewe. Neno moja tu kutaka kwako nalo ndilo tutalitafuta, hatutaishia kutaka, bali Bwana pia na kutafuta. Utatubidisha katika kutafuta uso wako katika jina la Yesu, amen. Picha ya pamoja.